Asanteni sana kwa kuangalia video hii, na kwenye video hii nitakwenda kuonyesha jinsi ya kuedit picha kwa kutumia application wanaita Snapseed. Bila kupoteza muda, twende kwenye tutorial.
Ladies and gentlemen, let's get into the tutorial.
Thank you very much, asanteni sana, asanteni sana kwa kuangalia. Na leo nitakwenda kuonyesha jinsi ya kuedit picha makini kabisa kama hii unayoiona hapa kupitia application wanayoita Snapseed. Snapseed logo yake kama hii inaonekana kwa hapa juu. Na bila kupoteza muda, sitaki sana tufanye mambo mengi, huwa na upload video siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nenda hapo chini kwenye button ya subscribe, subscribe ili tuje tuendelee na video hii na video inayokuja usikose. Basi twende direct kwenye kuedit picha. Chague picha hii hapa, alafu nitakwenda kuonyesha haraka haraka jinsi ya kuedit. Basi twende direct moja kwa moja, share, kisha minya sehemu ya share, shuka, tafuta application wanaita Snapseed, utaona imechorwa kama jani. Umeona, tunaingia kwenye Snapseed direct. Kisha ingia kwenye Snapseed direct, picha yako itaonekana kama hivi. Ninachotaka kukuambia kwamba nenda tu sehemu ameandika brush, afu gusa hapo sehemu ameandika brush. Ukishafika hapo, minya hapa sehemu wamechora brush kama inavyokuonyesha hapo kwenye screen yako, alafu nenda sehemu wameandika exposure. Ukishaenda hapo, anza kuchora kwenye picha yako, utaona picha, acha ujinga, utaona picha yako inaanza kung'aa mng'ao kama hivyo. Picha yako itaanza kung'aa kama hivyo, itang'aa kabisa na watu wako watang'aa vizuri. Picha ilikuwa inaonekana ina giza, lakini sasa hivi imeshaanza kung'aa. Hebu tuone jinsi ilivyokuwa na sasa hivi ilivyokuwa. Kama unavyoona hivyo, picha yako imeshakuwa nzuri kabisa kama inavyoonyesha hapo kwenye screen. Basi twende direct kwenye kitu kingine wanaita saturation. Minya sehemu ameandika saturation, shusha saturation iwe 5, alafu uanze kuchora tena kwenye picha yako kama hivi. Kama hivi ninavyokuonyesha, picha yako inakuwa nzuri kabisa. Ukiona kama saturation bado imekuwa mbaya, unaweza ukaongeza kama hivi, unaongeza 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 unaongeza, afu utaona picha yako imeng'aa kabisa, imekuwa nzuri kwa sasa. Ya picha yangu imekuwa nzuri. Basi ni hivyo tu. Alafu kuna kitu kingine nataka nikuonyeshe labda ambacho labda ukijui. Picha yako ilivyokuwa ilikuwa hivi na sasa hivi imekuwa hivi. Labda twende nikakuonyesha kitu kingine. Andika sehemu, gusa sehemu ameandika selective, gusa sehemu labda unayotaka kung'arisha, labda tuseme ni uso huu kaka, unaugusa kama hivyo, afu unapeleka upande wa kulia, upande wa kulia unaongeza unaongeza, utaona mtu huyu anang'aa kabisa. Pandisha juu kwenye contrast, ongeza kidogo, nenda kwenye saturation, ongeza kidogo, utaona mtu wetu anang'aa. Kwa hiyo unaweza ukagusa sehemu mbalimbali ambazo unaona zinagiza, alafu ukaongezea mwanga zikawa nzuri kama hivyo. Na labda kwenye sehemu ambako uhitaji mwanga unaweza ukaongeza ukapunguza pasiwe na mwanga, lakini njia rahisi niliyokuonyesha ni ile ya kuongeza kupitia hii brush hapa. Twende nikakuonyesha tena, labda nirudie kwa mara ya mwisho. Gusa sehemu ameandika exposure, anza kuchora, anza kuchora, kuchora, angalia isizidi. Ukishachora kama hivyo, nenda tena hapa hivi sehemu ameandika wamechora hichi kibrush kidogo hapa, gusa sehemu ameandika saturation, anza kuchorea saturation kama hivyo, utaona picha yako imeng'aa vizuri kabisa kama hivi. Basi ni hayo tu machache nimekuandalia kwa siku ya leo, na usikose kwenye video yangu inayokuja katika siku ya Ijumaa, na nimekuandalia kitu makini kabisa pale. Basi usisahau kusubscribe hapo chini, na jina langu naitwa Emmanuel Hingi. Asanteni na kwaherini.